Tunaendelea na kipindi chetu cha ndoto pamoja na tafsiri zake. Awali tulisema asilimia kubwa ya ndoto ambazo wanadamu wanaziota zinakuwa zimebeba maana, na watu wengi pasipokujua wamejikuta wakiota ndoto, na kwa sababu ya kukosa kufahamu fasiri ya ndoto ambazo wameziota, wamejikuta wakikosa kabisa amani na furaha ya mioyo yao. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia ndoto pamoja na tafsiri zake, lakini tutaangalia jambo la kufanya baada ya kuota ndoto. Je, unawezaje kujua fasiri ya ndoto uliyoiota? Watu wengi wanaota ndoto, lakini asilimia kubwa ya watu hawajui fasiri au tafsiri ya hizo ndoto ambazo wanaziota. Kwa hiyo tutaangalia ndoto pamoja na tafsiri zake, lakini pia tutaangalia jambo la kufanya unapoota ndoto. Watu wengi wanapoota ndoto wanashindwa kujua fasiri au tafsiri ya ndoto ambazo wanaziota. Lakini pia tumefundisha masomo mengi yanayohusiana na ndoto pamoja na fasiri za hizo ndoto na namna ya kufanya baada ya kuota hizo ndoto. Kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa, unaweza ukarejea mafundisho yetu mbalimbali yanayohusiana na ndoto ambayo tumeyatuma kwenye hii chaneli yetu, ukajifunza tafsiri mbalimbali ya ndoto na namna ya kufasiri ndoto. Hii itakusaidia kuweza kutambua unapoota ndoto vitu vya kufanya baada ya kuota hivyo ndoto. Tumefundisha mambo mbalimbali, jitahidi ufuatilie video zetu zote. Kwa siku ya leo tutakwenda kuangalia ukiota unakimbizwa na nyoka au umezungukwa na nyoka. Kabla hatujaangalia tafsiri ya ndoto hii, pale unapoota umezungukwa na nyoka au unakimbizwa na nyoka, unakuta mwingine anaota yupo anajiona kwenye ndoto anakimbizwa na joka au nyoka anamkimbiza. Je, ndoto hii huwa ina maana gani? Tutaangalia kwenye hii video na tafsiri yake na namna ya kufanya baada ya kuota ndoto hii. Lakini kabla hatujaendelea, ningependa kukukumbusha kama wewe ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe kwenye chaneli hii kwa kubonyeza na kubonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku kwenye chaneli yetu ya Nguvu ya Maono Media. Hakika chaneli hii ni mgodi wa maarifa. Karibu tujifunze. Twende moja kwa moja tukaangalie ukiota unakimbizwa na nyoka au umezungukwa na nyoka. Hii huwa inaashiria kwamba unatawaliwa na yule nyoka, yaani shetani. Kwa hiyo ukijiona unakimbizwa na nyoka au umezungukwa na nyoka, hii huwa inaashiria unatawaliwa na roho za majini au umeingia au umeingizwa kwenye agano hilo la mapepo na majini. Kwa hiyo ukijiona kana kwamba umezungukwa na nyoka au nyoka na kukimbiza, manake haya ni mashambulizi, manake shetani anayashambulia maisha yako. Hii ndoto inakuwa inaashiria mashambulizi ya giza. Kwa hiyo unakuta mwingine anaota, anajiona kwenye ndoto anakimbizwa na nyoka, anakimbia, anakimbia, yule nyoka anamfuatilia. Ndoto hii huwa inaashiria ni mashambulizi ya giza. Mwingine kupitia ndoto hii anaweza kaota alikuwa anakimbizwa na nyoka au akamuua yule nyoka. Ndoto hii huwa inaashiria ushindi. Unakuta ukijiona unapigana na nyoka au umempiga nyoka ukamuua, ndoto hiyo huwa inaashiria ushindi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya baada ya kuota, labda umeota ulikuwa unapigana na nyoka au nyoka alikuwa anakukimbiza lakini ukafanikiwa kumuua, au ulikuwa unashindana na yule nyoka ukafanikiwa kumuua, ile ndoto ile huwa inaashiria ni ushindi. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho unatakiwa kufanya ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya ushindi uliopata. Lakini pia ukiota unakimbizwa na nyoka, kitu cha msingi ambacho unatakiwa uombe kama unaota au unajiona kwenye ndoto nyoka anakukimbiza, kitu cha msingi ambacho unatakiwa kuomba, unapaswa kuomba kukataa kila aina ya mashambulizi ya shetani dhidi yako. Kwa hiyo ukijiona Kwenye ndoto unakimbizwa na nyoka, kitu cha msingi kabisa ambacho unapaswa kukifanya ni kuomba kwa kukataa kila mashambulizi ya shetani dhidi yako. Mwingine anaota anakimbizwa na nyoka, anakimbizwa na nyoka, nyoka anataka kumng'ata, anashangaa yule mtu anashtuka. Anashtuka kwa sababu anasema kumbe ndoto tu. Ile ndoto huwa inaashiria mashambulizi ya giza juu yako. Kwa hiyo ukijiona unakimbizwa au ukaota unakimbizwa na nyoka, ndoto hiyo huwa inaashiria mashambulizi ya giza juu yako. Kwa hiyo ukiota ndoto namna hiyo hautakiwi kuipuuzia. Unapaswa uwe makini, unapaswa uombe kukataa kila aina ya mashambulizi ya giza juu yako. Usipuuzie ukasema tu ni ndoto tu. Asilimia kubwa ya watu wakiota ndoto za namna hii unakuta anaishia kuhadisia watu. Ningependa kukwambia unapoota ndoto ukaishia kuhadisia watu, ile ndoto itatokea tu, itakupata. Maanake kumhadisia mtu haimaanishi kana kwamba umetatua tatizo la ile ndoto, lakini unapoota ndoto unapaswa ujifunze namna ya kuomba kuikabili ile ndoto kabla hujamwambia mtu. Unatakiwa ujifunze kuchukua hatua ya kwanza kuishughulikia ile ndoto kabla haujamwambia mtu mwingine. Kwa hiyo jifunze, unapoota unakimbizwa na nyoka, unaona nyoka na kukimbiza, ndoto hii huwa inaashiria umetawaliwa na mashetani. Au kama mwingine anaweza kaota amezungukwa na nyoka, nyoka wako wengi, ndoto hii huwa inaashiria umeingizwa kwenye agano au umeingia kwenye agano la mapepo na majini. Kwa kitu cha msingi ambacho unapaswa ukifanye ni kuomba, kukataa, kutoa kwenye kila agano la mashetani, agano la majini. Tumia damu ya Yesu Kristo kuvunja na kuharibu kila mipango ya giza. Kama umeota umezungukwa na majoka, wewe uko katikati au kila kanyaga unakutana na nyoka, maana yake ndoto hii inaashiria umetawaliwa na mapepo na majini. Kwa kitu cha msingi ambacho unapaswa ukifanye, unatakiwa kuomba, kukataa, kuvunja kila mashambulizi ya giza dhidi yako. Kwa ukiota ndoto hii, usiipuuzie ndoto hii. Fanya hayo niliyokufundisha. Omba kabla hujamhadisia mtu. Omba. Baada ya kuomba na utafunguliwa kabisa.